Taarifa hii inanikumbusha mjomba wangu ambaye alinisimulia kisa fulani ambapo kulikuwa na watu watano walienda kubugia chang'aa katika sehemu fulani, na kwa kawaida chang'aa tumeweza kusikia huwa inapoteza macho ya mtu, na watu hawa hawakufahamu kuwa wamepoteza macho, maana walimaka wakisema pombe tutakunywa hata mkizima taa. Shukran sana Caroline Kimwele kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele katika taarifa ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya habari kote nchini siku hii ya leo, mwili wa raia wa Somali na Marekani Bashir Mohamed umepatikana katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Kerugoya Level 5. Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ya Kirinyaga Lea Kithei, mwili huo uligunduliwa na mkazi kutoka eneo la Mirera katika wadi ya Murindiko Mwea mnamo tarehe 16 mwezi huu, siku 3 baada ya kutoweka kwake. Irene Mwangi anaye maelezo zaidi.
Baada ya wiki moja kuishi kwa uchungu na wasiwasi, familia ya Bashir Mohamed, raia wa Somalia na Marekani, wamepata mpendwa wao amefariki. Siku 3 baada ya kutoweka kwake, mwili wa Bashir ulipatikana Jumamosi kwenye kingo za mto Nyamindi katika kaunti ya Kirinyaga. Ilikuwa na majeraha ya panga kichwani na majeraha mawili ya risasi. Katika taarifa iliyowasilishwa na wakili wa familia wamesema, nikinukuu, "Ni kwa mioyo mizito kwamba familia ya Bashir Mohamed Mohamud inakujulisha kwamba mwili wa Bashir ulipatikana mapema leo Jumamosi katika hospitali ya Kerugoya Level 5. Wakati familia inashughulikia habari hii ya kusikitisha na kupanga mazishi yake, wanaomba wapewe faragha. Hata Bashir anapopumzika, familia haitatulia hadi haki itakapotekelezwa na wale waliohusika na kifo chake wahukumiwe." Mwisho wa nukuu. Polisi wanatarajia kufanya upasuaji kwenye mwili wake kesho, huku uchunguzi wa kufariki kwake ukipelekwa kwa ofisi ya uchunguzi ya Dagoretti ambapo iliripotiwa hapo awali. Wapelelezi pia wanachunguza jinsi gari la Bashir aina ya Range Rover lilipatikana likiwa limetelekezwa Kibiku, eneo la Ngong, siku 3 baada ya kutoweka kwake. Kitendawili ni jinsi mabaki ya gari lake yaliondolewa ndani ya risali moja baada ya maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Kibiku kufahamishwa na kufika eneo la tukio. Maafisa wa upelelezi walipofika muda mchache baadaye hawakupata mabaki hayo. Mfanyabiashara huyo alipotea mnamo Mei tarehe 13. Jioni hiyo alikuwa ameingia kwenye eneo la kujivinjari la Miale huko Lavington. Saa 12 na dakika 49 jioni, Range Rover nyeusi aliyokuwa akiendesha, nambari ya usajili KCQ 007P, ilionekana ikiondoka kwenye kituo hicho. Mhandisi huyo na mmiliki wa kampuni ya Infinity Developers alikuwa raia wa Marekani na alikuwa akiishi katika jimbo la Ohio. Raia huyo wa Marekani mwenye umri wa miaka 35 alihusika katika miradi ya